Bwana u sehemu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea na wewe.
Happy Sunday watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na wiki njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Na watazamaji, leo ikiwa ni siku ya Jumapili, ni siku ya kuelekea kanisani, lakini kwa William Samoei Ruto ni siku ambayo imekuwa na changamoto. Chagua ni wapi ambapo ataenda kufanya ibada zake za siku ya leo. Kanisa, watazamaji wangu, limekuja kujitenga na utawala wa William Samoei Ruto. Kanisa linazidi kulaani vitendo ambavyo vinashuhudiwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kanisa linazidi kuongoza kama mfano bora kuendelea kupinga mambo mabaya ambayo yanaendelea kufanywa na serikali ya William Samoei Ruto. Na siku ya leo watazamaji wangu, kama ilivyo kawaida ya William Samoei Ruto, ni siku ambayo anapenda kuelekea kanisani, anapenda kuenda kule kuabudu. Lakini kanisa, watazamaji wangu, siku hizi limekuja kukataa kanisa kugeuzwa kama uwanja wa siasa. William Samoei Ruto ambaye aliaminika na kanisa pale mwaka wa 2022 mpaka kanisa likasimama na yeye na likamsupport, ndio hilo hilo kanisa ambalo sasa hivi linaongoza kukataa utawala wa William Samoei Ruto na kumwomba William Samoei Ruto arekebishe huu uongozi wake, kwa sababu hawawezi kuendelea kumsupport ili hali wananchi wanaumia, wananchi wanatekwa nyara, visa vya mauaji vinashuhudiwa ndani ya serikali yake, visa vya corruption, elimu imevurugika, afya ni mbaya. So unaona watazamaji wangu, kanisa sasa hivi limekuja kuungana na Wakenya wengine ambao wamekuwa wakipinga utawala wa William Samoei Ruto. Kanisa pia linataka uongozi mzuri kwa sababu William Samoei Ruto alikuwa pale kanisani akiombewa, akisaidiwa na kanisa, akikambeniwa mpaka na kanisa ili aweze kukipata kiti cha urais pale mwaka wa 2022. Lakini baada ya kukipata hicho kiti, kanisa pia limekuja kushangaa na William Samoei Ruto mwingine tofauti ambaye anafanya vitendo ambavyo yeye alikuwa amevikataa na kusema ya kwamba havitafanyika ndani ya serikali yake. Sasa kanisa, watazamaji wangu, limekuwa likipinga mambo ya William Samoei Ruto mpaka kule kanisani. Unaona kuna baadhi ya wahubiri ambao hawawezi wakamwalika kwenye makanisa yao, na hata akialikwa pale, unaona wahubiri siku hizi hawaogopi, wanamwambia William Samoei Ruto ukweli. Haina haja wamdanganya kwamba mambo yanaendelea vizuri ili hali kwa ground mambo ni mabaya. Kwa hivyo William Samoei Ruto amekuwa akiepukana na wahubiri ama makanisa ambayo huenda yakahubiri kinyume na serikali yake. William Samoei Ruto anashirikiana na makanisa ambayo yatamsifia, makanisa ambayo yatasema tuta, na makanisa ambayo hayaoni jambo lolote libaya ambalo linatendeka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Leo William Samoei Ruto yuko kule Marsabit baada ya kuhudhuria mkutano wa ODM kule jijini Mombasa, wakati ODM inaendelea kusherehekea miaka 20 tangu kutengenezwa pale mwaka wa 2005. Na William Samoei Ruto, watazamaji wangu, ni mmoja ya waanzilishi wa chama cha ODM, na kwa hivyo walikuwa kule jijini Mombasa kusherehekea na wale wanachama wengine wa ODM, na baada ya hapo mara moja akaelekea kule Marsabit siku ya leo ambapo anafanya ibada zake na pia kuendelea kufanya maendeleo na pia vile vile ziara zake za kisiasa. Unajua watazamaji wangu, hayo ni mambo ambayo yanaenda sako kwa bako. William Samoei Ruto akipanga mambo ya maendeleo, lazima na nyinyi mumpange mambo ya kisiasa. Je, mtasupport two term? Mko kwenye upande wa two term ama mnasemaje? Huo ndio umekuwa wimbo wa kawaida kwa William Samoei Ruto. Lakini mengi ya mambo ambayo amekuwa akiyasema, unaona ya kwamba hayatimiziki kwa wakati, na hata kama yameanzishwa, unaona ya kwamba yanachukua muda mrefu yaweze kutimizika. Watazamaji wangu, kuna ujumbe kutoka kwa wahubiri wakizungumza hivi majuzi kuhusiana na utawala wa William Samoei Ruto na vile ambavyo wao hawawezi wakashirikiana na hii serikali kwa haya mambo mabaya ambayo yanazidi kushuhudiwa sasa hivi. Ukiangalia mambo ya SHA vile ambavyo imekuwa ikikumbwa na mambo ya corruption, haifanyi kazi vizuri, lecturers wana strike, unaona kwamba madaktari pia wamegoma, So yani hii serikali ya William Samoei Ruto sasa hivi ni serikali ambayo imekuja kukumbwa na changamoto sana, na kanisa ambalo lilisimama na William Samoei Ruto sasa hivi halitaki kabisa kujihusisha na huu utawala wa William Samoei Ruto, kwa sababu kanisa limekuja kugundua kwamba William Samoei Ruto kitu cha kwanza aliwapatia wananchi fake promises, kwa sababu nyingi ya zile ahadi ambazo aliwaahidi wananchi pale mwaka wa 2022 bado hajaweza kuzitimiza. Mambo ambayo anayapendekeza kufanyika ndani ya serikali yake sasa hivi ni kinyume na vile ambavyo alikuwa ameongea pale mwaka wa 2022. Unaona kuna miswada ambayo inazidi kupitishwa kama ile cybercrime law ambayo bado mahakama imeishikilia kwa muda. Kuna hiyo ya land rates. Kwa hivyo watazamaji wangu, William Samoei Ruto yeye anataka kuendesha serikali kwa vile ambavyo itamwezesha yeye apate utawala wa muhula wa pili pale mwaka wa 2027. Hebu sikiza ujumbe wa watazamaji wangu kutoka kwa hawa wahubiri wa ACK wakiendelea kuikosoa na kulaani vitendo vibaya ambavyo vinafanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kabla sijakuwekea hii video watazamaji wangu, na waomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kujiunga nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Breaking the chains of corruption. Reports from the Auditor General and other oversight bodies confirm that corruption is deeply embedded in government systems, crippling service delivery and undermining national growth. This reminds us that our biggest setback as a country remains the high level of corruption in many of our systems and at all levels of decision making. We still believe that together we can break the chains of corruption. This begins with confronting the dangerous complacency that has allowed it to become normalized in our country. Despite frequent public outcry and our own repeated calls in the past several years, we continue to witness that massive corruption in government goes on unabated. To break this cycle, those entrusted with public office must lead by living with integrity and setting the tone for accountability. Further, every single citizen, whether in government, faith leadership, education, business, or at home, must act decisively to reject unethical and corrupt actions. We cannot condemn corruption publicly while tolerating it privately. Integrity must be lived, taught, and defended with courage and consistency in all places.
Na mtazamaji, huo ndio ujumbe ambao tunaupata kutoka kwa makanisa kuhusiana na uongozi wa William Samoei Ruto na serikali ya Kenya Kwanza kwa ujumla. Kanisa pia limepoteza imani na hii serikali ya Kenya Kwanza kwa sababu ya yale mambo ambayo yanafanyika kinyume na vile ambavyo William Samoei Ruto mwenyewe alikuwa ameongea na kuwaahidi wananchi pale mwaka wa 2022. Kwa mfano hivi visa vya corruption, mambo ya extrajudicial killings, visa vya lack of employment, unaona pia high taxation, maisha imepanda, gharama ya maisha imepanda. Haya ni mambo ambayo alikuwa ameyapatia kipaumbele pale mwaka wa 2022 katika zile agenda zake za campaign. Haya ndio mambo ambayo alikuwa anazingatia sana, lakini baada ya kuingia uongozini unaona bado kuna visa vya corruption, kuna extrajudicial killings. Majuzi yeye mwenyewe alizungumza akasema kwamba watu wapigwe risasi mguuni. So unaona watazamaji wangu, yeye amekuja akuongoza kinyume kabisa na vile ambavyo alikuwa amewaahidi wananchi pale mwaka wa 2022. Na njia pekee ya kurudisha imani yake kwa wananchi, kitu cha kwanza ni kupunguza hizi ahadi mingi ambazo zinajikokota kutimizika na zingine hata hazifanyiki. Jambo la pili, ahakikishe ya kwamba gharama ya maisha inateremka, apunguze hivi visa vya corruption, achague viongozi ambao wanafaa katika zile wizara, kwa sababu viongozi wengine wamekuwa wakiendesha wizara kwa njia ambazo zisizofaa. Sio mara moja na sio mara mbili William Samoei Ruto amekuwa akiwabadilisha badilisha mawaziri wake ili kuangalia ni nani ambaye anafaa kwenye wizara fulani, lakini bado unaona serikali ya William Samoei Ruto imekuwa ikikumbwa na changamoto, Wizara zimekuwa hazifanyi kazi vizuri, na bado William Samoei Ruto anaendelea kufanya kazi na mawaziri ambao wanakumbwa na mambo ya corruption katika wizara zao. Kama hii wizara ya afya, watazamaji wangu, hii SHA imekuwa ikisemekana ya kwamba kuna wizi wa pesa ambazo unaendelea pale ndani ya SHA kuliko vile ambavyo mwananchi ananufaika na SHA. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini nyinyi sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na utawala wa William Samoei Ruto na ujumbe ambao tunazidi kupata kutoka kanisani. Je, kwa maoni yako mtazamaji wangu, unaona kweli kanisa litasimama na William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027 ukizingatia kwamba bado William Samoei Ruto hajaweza kubadilisha hii serikali yake? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijamatisha, ningependa kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo ukuwe kwanza kuzipata habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.